Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha khafa qauman qala Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallam kana alikuwa akisema hivi, manake ni tabia yake. Piga mstari chini ya neno kana, alikuwa, yani si mara moja si mara mbili, ni mwenendo, desturi ya Mtume sallam. Idha khafa qauman, akiwaogopea watu kwamba akiogopa hawa wanaweza wakatushambulia au wakasababisha vita, yani zikija zile ishara tu za kwamba kuna watu hawa wanakusudia shari dhidi yetu sisi, hasubiri mpaka mapambano yawe tayari. Zikishaanza kuja taarifa kuna watu wanajipanga vibaya dhidi yetu sisi, wanatukusudia mabaya dhidi yetu sisi, khafa qauman, akiogopea tu watu kwamba watafanya mashambulizi, anaanza mapema kumuomba Mwenyezi Mungu. Kala, usema Allahumma, ewe Allah, inna, hakika sisi, najaluka fi nuhurihim, tunakufanya wewe ndani ya shingo zao. Nuhur tunatafsiri shingo, lakini asili ya nuhur ni nahr, na nahri ni mwisho wa shingo na mwanzo wa kifua. Hii shingo inapoishia, alafu ili fupa linalochukua mbavu linapokuja zake hapa mbele, hapa ndo penye nahari. Hata kama hivi ukifungua shati, ukifungua vifungo hapa kwenye haya mafupa mawili makubwa haya, shingo inaishia hapo na kifua ndo kinaanzia hapo, hapo ndo nahar. Fasalli lirabbika wanhar, na ndipo anapochinjwa ngamia. Ngamia hachinjwi huku juu kwenye kichwa, na si aghlab kuchinjwa katikati, anachinjwa kule shingo ilikootea, anasokolewa kama unavyosokoa mbata nazi, na kisu chake kinakuwa sime, kinakuwa na ncha kali, alafu makali huku na huku na huku, kama vile ukichukua lile slasher, panga la kupekea majani, ukakata kile kipande kilichokunjwa, kina makali huku na huku, alafu ukakitia mpini, so utapata kisu ambacho huku kina makali na huku kina makali na mbele kuna ncha, alafu kinadidimizwa hapa, alafu kinapelekwa upande mmoja, kinarudi, kinapelekwa upande wa pili, kama vile inachorwa V, ndio shingo lake, kwa sababu ni shingo lake nene, huwezi kulikata hivi, lazima ulitoboe, alafu ulipasue huku, ulipasue na huku, ndio linaachia. Au wengine wanakuwa mabingwa zaidi, wanatia alafu wanazungusha, wanatoa kipande, kama vile tikiti linavyotaka kujaribiwa tamu au si tamu. So kinatiwa kisu alafu kinazungushwa, kinatolewa kipande, inapatikana tundu pale. Basi wanafanya hivyo, alafu wanazungusha, wanatoa tena, alafu anatoboka yule. Na akiwa mkorofi vile vile wanafanya hivyo kwenye tumbo, wanamfukuza alafu wanafanya kwenye tumbo, wanaingiza, wanazungusha, wanatoa kipande, inavuja damu na kufa. Ndio uchinjaji wake. Ngamia kazi yake kumchinja si dogo, ngumu, kubwa. Sasa pale panaitwa nahar, somo letu nahar. Hebu kila mtu ajaribu kuweka kidole kwenye nahari ajue kama kafahamu somo hajafahamu. Hapo ndo penye panapoanguka kidani cha mwanamke. Mwanamke anapovaa kidani alafu pakaanguka. Mimi nasema cha mwanamke kwa sababu najua wako wanaume wanavaa vidani. Kazoba anafahamu vizuri hili jambo. Lakini hatuwazungumzi wanaume wanaovaa vidani. Na Rasta anafahamu vizuri jambo hili. Wao wanatengeza nanga, sawa, wengine wanatengeza pembe, vinaanguka. Kisha tunazungumza pale kinapoanguka kidani cha mwanamke. Ndo pale kwenye ile lakti, kwa hiyo ndio anaita lakti, kile kito kile. Pale ndo panapokuwa na nahar. Allahumma inna naj'aluka, ewe Allah sisi tunakufanya wewe fi nuhurim, ndani ya hizo shingo zao. Tunatafsiri hivyo. Wa na'udhu bika min shururihim, na tunajikinga kwako na shari zao. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio sahihi. Hii nayo ni dua ya kuomba dhidi ya maadui. Na hii si lazima iwe kuna vita. Pakisha kuwa tuna ubaya wowote ule maadui anakufanyieni, unaweza ukasoma Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hata kwenye khutba ya Ijumaa inawezekana ni kwa ni sehemu ya dua ya khatibu wa Ijumaa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallam qala al-khaylu ma'qudun fi nawasiha al-khayru ila yawm al-qiyama, muttafaqun alayh. Mtume salamu anawasifu farasi kutoka kwa Ibn Umar, Mungu amradhi na baba yake, kwamba Mtume salamu amesema al-khailu, farasi. Na neno hili khail katika Kiarabu linatumika kwa mufrad na kwa jamu. Ukisema khail anaweza kwa farasi mmoja, anaweza kwa farasi wengi. Ingawa vile vile iko jamu ya farasi, lakini inatosha, kama vile ng'ombe kwa Kiswahili. Na wakiwa wengi pia unaweza kuita ng'ombe. Wakiwa wengi sana utasema migombe au magombe. Hiyo sasa tena wamezidi, extraordinary. Mbuzi mbuzi.
Mibuzi imekutana mibuzi hiyo mikubwa mikubwa na mabuzi hayo kibao. Sasa hiyo tena unazidi, lakini mbuzi mbuzi, paka paka, wakiwa wengi paka, wakiwa wengi sana au wakukukera mipaka, mbwa mbwa, majibwa mijibwa, tena hiyo katika kukuza eh? Basi na ile khaili ni farasi, akiwa mmoja na wakiwa wengi vile vile khaili wanakuwa ni farasi. Sasa Mtume salama anawataja farasi kwa sababu alikuwa ndio nyenzo mojawapo kubwa ya vita. Kule vitani ukaenda na farasi ndio mjanja we, kwa sababu hakukuwa na magari wakati huo wala ndege. Kwa hivyo alkhailu maqudun, farasi imefungwa, wamefungwa ndio maqudun, wamefungwa fi nawasiha, katika utosi wao. Nawasi ni utosi. Kalla lanasfa'an bin nasiya, alkhairu khairi ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo farasi wamefungiwa kheri kwenye utosi wao mpaka siku ya kiyama. Utosi ni sehemu ya mbele ya kichwa, ndio utosi, lakini zaidi ni kwa upande wa juu. Kwa hapa inakuwa kikomo mpaka uje juu huko. Kwa hivyo hapa ndo penye nini? Penye utosi, ambao kwa Kiingereza inaitwa the cerebrum. Cerebrum inaitwa cerebrum. Kwa wale waliosoma biology kidogo wanakumbuka mambo ya cerebrum. Ukichinja mbuzi, yule mwenye kujua habari za kichwa cha mbuzi akisha kukichuna hapa anapafungua. Kuna sehemu hapa pote hapa anapenyeza kisu, akinyanyua hivi linatoka tu kama funiko, halafu ndo anaugida ule ubongo. Kwa wale wanaokula ubongo wa mbuzi wanajua mtamu sana, laini ule jamaa, eh? Shapwaga tu tayari ume. Si zamani ilikuwa wale jirani zetu jamaa zako wale ndio kwa mchuzi wa ubongo wa mbuzi ndio wenyewe wale wakatuletea sisi tunaona raha tu kwa mkate wa ufuta, eh? Kwa hivyo ubongo wa mbuzi hapa panafunguka, ile ndio cerebrum sasa, eh? Ndio ule anakusudia hiyo utosi, eh? Lakini katika science vile vile inaonyesha ndio sehemu yenye kufanya maamuzi na sehemu yenye mbinu na ujanja. Katika ubongo sehemu yenye mbinu na ujanja iko hapo. Ndio maana kule katika suratu Al-A'la akasema la nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a, utosi unaosema uongo, unaofanya makosa. Kwa sababu sehemu ya kusema uongo idara yake iko hapo hapo, na sehemu ya kufanya mambo kimakosa idara yake iko hapo hapo kisayansi. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farasi kwenye utosi wao kumefungwa kheri, kuna mambo ya kheri pale. Akifundishwa mbinu farasi anazifata, mbinu za kupigana, mbinu za kukimbia. Unajua farasi anaitwa kwa mlunzi, kwa mtu ambaye kishamzoea farasi wake anaweza kumweka mahala ambapo akipiga milunzi anasikia yule, basi ana namna fulani akipiga tu ile anajua naitwa, anakuja zake kama mbwa. Kwa hivyo kuna mambo fulani akifundishwa farasi anayaweza kweli, na kuna wakati anaweza kusemeshwa na akasikia, akaambiwa nenda mahala fulani, basi akaenda, anapewa mafunzo mpaka anakuja anakuwa barabara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika utoso wake pamefungwa nini? Kheri. Alkhailu maqudun fi nasiyatiha alkhairu, farasi imefungwa kwenye utosi wake nini? Kheri. Tumefahamiana eh? He, hatari. Ila yaumil qiyama, na jambo hili litakwenda mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo mnyama wa kufuga atakayekusaidia kwa ajili ya mapambano ya vita, namba moja alikuwa ni farasi. Sasa hivi watu wameendelea, kuna magari, kuna ndege. Ukisema hivi kuna mtu mwingine atashangaa, lakini sasa hivi kuna ndege zinaitwa drone. Ndege zinatumwa, zinakwenda, zinafanya jambo na zinarudi. Mimi nimeziona hizi nyingine za kamera tu. Kuna nyingine ndogo tu zina kamera. Mtu anakaa chini huko ana kitu kama kompyuta au laptop. Kinarushwa kutoka hapa, kitatembea huko juu na kitamulika kamera, na huku inaonesha kila kitu kile ambacho kinakipiga kamera, unaona hapa. Alikuja jamaa yangu mmoja, tuko Jitimai fuoni kule, akawa anafanya huo mchezo, kaja kunitembelea miaka kirusha, nikamwambia mitaa ya chini huku usende kwa sababu vyoo vyao havijaezekwa. Inaweza katuletea picha hapa, mtu anakoga, mwingine anajichua masturbation, mwingine nini, itakuwa matatizo. Sasa hivi katika maendeleo ya filamu ya sinema wamefanya hivyo, watu wanaweza kuact wanafukuzana, kama mtu mmoja mwizi anafukuzwa, wao hawakimbilii tena siku hizi na ile mambo ya kamera kufuata kupiga, kinatumwa ile drone kinawafuata, wanakwenda huko. Ndio maana unaona inaonekana kwa juu, wanakimbia akiwa wanaonekana kwa juu, kumbe kile kidubana kinawafuata wanakokwenda.
Mmoja alikaa nacho pale Forodhani akakituma mpaka kisiwani, na yeye kakaa pale pale Forodhani, kinakwenda kinapiga mpaka kinarudi. Ole wake kikiishiwa chaji ndio kinaanguka. Haya, anasema basi ila yaumil qiyama, jambo hilo litaendelea mpaka siku ya kiyama kwa viumbe hawa farasi. Na anazitaja zile kheri zenyewe, anasema al-ajru wal maghnam, ujira na ngawira. Muttafaqun alayh. Hizi kheri kwa wakati ule zilikuwa ni ujira na ngawira, kwa sababu ile farasi anasababisha kipato kwa mtu ambaye anaye. Kwa mfano yeye ana wawili, alafu mmoja akaenda naye yeye vitani, mmoja akampa mwenzake. Kwa hivyo mawili, ama yule aje amlipe, au atakapopata ngawira ikigawiwa lile fungu la farasi aje amuongezee yeye. Kwa hivyo kwa yule farasi atapata nini? Atapata ujira. Na kama akaenda naye huyo huyo mmoja tu, basi atapata ngawira. Kwa hivyo farasi ana ujira na ana ngawira. Na ni kama vyombo vya kukodisha pia ilikuwa. Mtu anakwenda safari hana farasi, anakuja na kodi, unakubaliana naye utakwenda naye masafa gani au utakaa naye siku ngapi, unalipa. Kwa hivyo anakupa, unapata ujira na unapata ngawira kwenye nini? Kwenye vita kwa wakati ule. Kwa hivyo siku hizi vyombo vina maana nyingine. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Hadithi mbili za mwisho kwa leo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ihtabasa farasan fi sabilillahi imanan billahi wa tasdiqan biwa'dihi fa inna shiba'ahu wa riyahu wa rawthahu wa bawlahu fi mizanihi yawm alqiyamati. Rawahu al-Bukhari. Nimesoma sawa na ilivyoandikwa kwenu au kuna neno tumekwenda tofauti? Tuko sawa eh? Haya, man ihtabasa farasan, kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ihtabasa farasan fi sabil, atakayemfunga farasi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kumfunga manake kumtoa wakfu. Zamani ilikuwa farasi, sasa ni gari au chombo kingine chote. Basi atakayemweka wakfu farasi wake, tunasema katika njia ya Mwenyezi Mungu, afanye kazi za kidini tu huyo farasi wake. Atakayefanya hivyo imanan billahi, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wa tasdiqan biwa'dihi, na kusadikisha ahadi yake Mwenyezi Mungu kwamba atapata thawabu na atalipwa. Fa inna shiba'ahu, basi hakika shibe yake yule farasi, wariyahu, na kusinza kwake, yani kukata kiu. Ri manake kukata kiu. Shiba ni kushiba chakula, ria ni kushiba maji. Kwa hivyo shibe yake na shibe ya maji yake yule farasi ndio inaitwa sinza kwa Kiswahili cha ndani kabisa, na hasa kwa Kizaramo. Kusinza manake kushiba maji au kinywaji kikakutosha, tukanywa hadi tukasinza, manake tukakata kiu tukashiba. Na Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Sinza kule, lakini jina lile lilikuja kutokana na pombe, kwamba sehemu zile zamani wakiuza pombe za kienyeji, na mpaka leo ndio sehemu ambayo ina baa nyingi kwa Tanzania bara nzima. Lile jina limesibu Sinza, Sinza Ugimbi, yani kata kiu ya pombe. Ugimbi ni aina fulani ya pombe walikuwa wanakunywa zamani, wa hasa Wazaramo. Twendeni, nimelifundisha hilo kwa ajili ya lugha, tena mwenye anayetaka mambo mengine shauri yake. Fa inna shibaahu, basi shiba yake, wariyahu, na sinza yake, yani kukata kiu kwake, warauthahu, na kinyesi chake, wabaulahu, na mkojo wake, vitu vinne hivyo. Lakini hiyo ndo do pe do, kama anavyosema Mwindi, mbili kwa mbili, do pe do, mbili kwa mbili, kwa sababu kushiba kunazalisha kunya na kusinza, kukata kiu kunazalisha kukojoa. Kwa hivyo anasema fa inna shibaahu, basi hakika shibe yake, wariyahu, na sinza yake, yani kushiba maji, warauthahu, na kinyesi chake ambako kutatokana na kushiba kwake kula, wabaulahu, na bauo lake au mkojo wake ambao kutatokana na kushiba maji, vyote hivyo vitakuwa fi mizani yaumul qiyama, vitaingia katika uzito wa thawabu zake huyo mtu siku ya kiyama. Yule farasi sio umempeleka pale afanye kazi za njia za Mwenyezi Mungu, akila akashiba unapata thawabu, akinywa maji akakata kiu unapata thawabu, akinya yale mavi unapata thawabu, akikojoa ule mkojo na unapata thawabu. Kwa hivyo kakojoa lita ngapi farasi wako? Unahesabiwa lita, kwani lita thawabu ngapi? Kama tunavyonunua mafuta lita moja shilingi ngapi? Basi na kule kwa lita moja mkojo wa farasi wako thawabu zake ngapi? Zinaandikwa. Pishi moja ya mavi thawabu zake ngapi? Inaandikwa. Nimesema darasa hii tunafundisha ili watu waelewe, lakini kuna mwingine atachukua hizi akatekate vipande aanze kusema shekhe anataja mambo ya mikojo na mavi. Sio mimi, aliyoyataja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Raus manake mavi na baul manake mkojo.
Kwa hivyo hanidharau mie, atakuwa kamdharau Mtume. Na mimi nafundisha sifumbi hapa, naweka wazi, mwenye masikio na asikie. Hadithi tena kaipokea rawahu Bukhari, kaipokea nani? Bukhari. Na hadithi ya mwisho kwa leo, wa an Abi Mas'ud radhiallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam binaqatin makhtumatin faqala hadhihi fi sabilillahi faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laka biha yawm al-qiyamati 700 naqatin kulluha makhtumatun, rawahu Muslim. Anasema Abi Mas'ud radhiallahu anhu, sio Ibn Mas'ud, huyu ni Abi Mas'ud. Wawili hawa, Ibn Mas'ud mbali na Abi Mas'ud mbali. Jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, hakumtaja jina lake, lakini bila shaka kwa kitendo alichokifanya ni Muislamu wa kweli kweli. Ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallam, binaqatin maktumatin, akaja na ngamia aliyetiwa hatamu. Inaitwa hatamu, inaitwa ujamu, inaitwa shemere. Sasa shauri yako unatumia Kiswahili kipi? Hatamu ile inokaa kwenye pua ya kumvuta, kumkongo, hata ng'ombe anatiwa nayo hatamu, au wengine wanasema shemere, wengine wanasema ujamu. Nafikiri uncle kule nyumbani wanasema ujamu, unasemaje mjomba? Ujamu. Na kuna maneno kule asema yule ni mtukutu shoteti we ujamu. Make mpaka umkokote mtundu sana eh? Kwa hivyo ujamu, shemere, hatamu, puani kafungwa kamba yake. Faqala, akasema mtu huyo, hadhihi, ngamia huyu, fi sabilillah, inamweka katika njia ya Mwenyezi Mungu, akihitajika atumike tu kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu basi. Ndio yale tuliyosema. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laka biha yaumal qiyamati, utapata kwa huyu wewe siku ya kiyama 700 naqatin, ngamia 700, kulluha maktumatun, wote nao wametiwa hatamu, utaletewa 700 kwa huyu mmoja. Siku ya kiyama utawapata 700 hawa kwa huyu mmoja. Na Mtume sallam amesema haya misdaqan liqauli llahi ta'ala, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.